Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 8. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 8. Maana Mungu anasema hivi, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Mungu anasema hivi, msifanane na hao, maana Baba yenu wa mbinguni anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Sikiliza, kuna wakati Mungu anatambua mahitaji yako, upo chuoni. Kuna wakati Mungu anatambua kwamba una uhitaji wa kufaulu, anajua. Kuna wakati Mungu anajua kabisa una uhitaji wa kufika hayo fulani, kuna uhitaji wa uponyaji, kuna uhitaji wa ada, kuna uhitaji wa kila kitu ambayo una shida. Kwa Mungu anasema hivi, basi msifanane na hao, kwa maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Sasa ile kama Mungu anafahamu unayohitaji, haina maana usiombe. Ile kama Mungu anafahamu kwamba kuna uhitaji wa ufaulu, kuna uhitaji wa ajira, kuna uhitaji wa kufaulu SOMO ambalo umelirudia mara nyingi, ile kwamba anajua, haina maana kwamba usiombe. Leo tutaenda kujifunza kwa nini Mungu anataka tuombe na wakati anajua tunayohitaji. Yaani upo chuoni, mitihani inakaribia, hauna ada. Alafu unajiuliza, hivi Mungu kama unajua nina uhitaji, kwa nini Mungu unijibu? Kwa nini unijibu? Nipo kwenye uongozi, nahitaji kitu hiki na hiki, kwa nini Mungu ufanye? Kwa nini Mungu utende? Why? Shida ni nini? Ile kwa Mungu anatambua una uhitaji wa fedha, haina maana usimuombe. Ile kwa Mungu anajua sasa una uhitaji afya yako iimarishwe, haina maana usimuombe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, ile kama Mungu anajua, haina maana kwamba wewe ukae tu relax. No, kuna faida katika kuomba. Ipo neema katika kuomba. Kuna vitu Mungu anavihitaji katika wewe uombe, kwa sababu kuna majibu yako. Ili uombe ndio unaweza kuyapokea. Nasema hivi, kuna wakati yaani ile siku ambayo unaomba Mungu maombi yako mbele za Mungu ndio siku ambayo Mungu amekwisha kukujibu. Lakini shida inakuwepo ni moja. Shetani anaweka zuio kwa ajili ya kuzuia yale maombi yasikufikie. Inawezekana hujanielewa. Nasema hivi, ile siku ambayo unapeleka ajenda zako mbele za Mungu ndio siku hiyo hiyo yanajibiwa. Sasa yanapita kwenye mchakato mrefu kukufikia. Ile kama umepeleka maombi kazini, umeomba maombi ya ajira, ukapeleka barua, inawezekana amekujibu siku ile ile, lakini anapita process, yanakwenda hatua moja, aende kwa huyu msaidizi, aje akusaini, mpaka aje kufikia, inachukua process. Sasa kwa hiyo kwenye kuomba, kuna wakati unapozidi kuomba maombi yako, unapozidi kuomba, unapozidi kuomba, ndivyo unavyozidi kuua vile vizuizi, ili vile ambao wameshikilia majibu yako yasikufikie. Nasema hivi, kuna wakati unapozidi kudumu kwenye kuomba, unapozidi kudumu ndivyo unavyozidi kuruhusu yale majibu ambayo yameruhusu yafike kwako yakufikie kwa wakati. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuomba, usije ukakata tamaa kwenye kuomba. Usije hata siku moja ukaacha. Usije ukajifikiria labda Mungu amenisahau. Hapana. Wewe endelea kuomba. Ndio maana anasema basi msifanane na hao, maana Baba yenu wa mbinguni anajua mnayohitaji. Anajua kabla unahitaji wa ada, anajua kabisa unahitaji ufaulu, anajua kabisa hili somo nimefeli na nirudia, anajua. Lakini anahitaji uombe. Kwa hiyo ukikatia tamaa kwamba Mungu anafahamu tu. Yaani usiishi maisha ya kuamini kwamba kila unachokutana nacho ni chako. Nasema hivi, usiishi maisha ya kuamini kwamba kila ambacho unakutana nacho njiani ni chako. Hapana. Kuna vingine sio vyako. Bwana Yesu asifiwe. Usiishi maisha kwamba bwana kila kinachotokea, kila ufaulu unaokuja ni wa kwangu unastahili. Kila ufaulu unaokuja ni wa kwangu unastahili. Usiishi maisha hayo. Upo ufaulu wako ambao unahitaji uchumilie kwenye maombi, uchumilie kwenye maombi, udumu kwenye maombi, upokee ufaulu wako. Kwa nini? Shetani anatumia nguvu kubwa sana kuzuia kile ambacho ni chako sahihi kisije kwa wakati. Kwa nini? Biblia inasema hivi, kilichotarajiwa kuja kikichelewa, moyo unaugua. Yaani umetarajia kumaliza degree mwaka huu, umetarajia kumaliza chuo mwaka huu, alafu ghafla katokea hapa na pale, ghafla umalize mwaka huu. Kuna moyo huo unaugua. Maumivu, unajua, yaani kuna wakati tunaishi maisha kwa sababu unajua Ukiangalia watu wanakuwa na status nzuri, kuna wengine wanakuja kuomba ushauri. Unajua hali unayopitia, hakuna mwingine atambui. Lakini kwa sababu ile unajua moyoni mwako, unajua naugua kiasi gani, tulia tu, tulia tu. Basi msifanane nao, maana Baba yenu anajua mliohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Andika sentensi hii. Ile kama Mungu anajua mahitaji yako, haina maana usiombe. Kwa sababu kuna tofauti ya kujua mahitaji yako na maombi. Ile kwamba Mungu anajua mahitaji yako haina maana usiombe. Kwa sababu kuna tofauti ya kujua mahitaji yako na maombi. Mungu ipo hivi. Ile kama mvua inanyesha, haina maana kwamba kila ninyeshewa na mvua anahitaji wa mwamvuli. Narudia kwa namna hii.